Tunaona mna furaha kabisa mashabiki wa Yanga baada ya kupata alama tatu dhidi ya Medeama FC. Kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi dada?
Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutufatia huu ushindi. Kwa juhudi zake tumemuomba na yeye ametutendea. Pili, tunamshukuru kocha pamoja na wachezaji kwa kutupa furaha hii. Tulikuwa tunasema leo ndo leo. Afe beki afe kipa, japokuwa Medeama tulinyimwa pointi zetu tatu, leo Mungu ametulipia na bado.
Unaposema dhidi ya Medeama mlinyimwa alama tatu, mlinyimwaje alama tatu?
Tumenyimwa, Kibabage kashinda tukaambiwa offside, lakini leo Mungu ametulipia. Tumewafunga tatu, tena zilikuwa tano. Tumeonea huruma, tungekula hela za mama leo. Yaani nasemaje? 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 Yanga robo finali.
Bwana brother, mchezaji gani leo ambaye amekukosha sana leo dhidi ya Medeama FC?
Pacome ni kichwa. Yanga wamelamba
Unasema mchezaji gani ambaye amekukosha zaidi?
Pacome.
Kitu gani ambacho Pacome amekukosha zaidi?
Yani anaunganisha na ameonyesha kwamba washambuliaji anaweza kufanya kazi kama mshambuliaji. Kwa hiyo naomba big up sana Engineer Hersi, usajili huu ulikuwa ni mzuri sana wa Pacome. Lakini moja kwa moja nashukuru sana kwa GSM kuweza washabiki wote kuingia kwa jezi, ni kitu kizuri sana, imeongeza hamasa na Yanga Afrika nusu fainali.
Nusu fainali Yanga Afrika.
Yanga Afrika nusu fainali.
Kitu gani ambacho kinakupa nguvu hiyo ya kusema kwamba Yanga Afrika inafika nusu fainali?
Yanga inarekebisha makosa yake na sasa hivi wachezaji wanajiamini. Umeona kwanza mwanzo wa mchezo mpaka mwisho Yanga inaonekana ina utayari wa kufika nusu fainali. Kwa hiyo tunawaomba sana washabiki na wanachama wa Yanga tuunge mkono wachezaji wetu na tuwe kitu kimoja. Yanga Afrika ndio timu bora Tanzania.
Sawa, asante sana brother. Ulikuwa